Sasa nikusaidieje?
Namuua aliyekuletea vitu.
Nimekupa jini, likuletea utajiri, limefanya kazi yake. Mnakuja mnamzuru. Haya, mnamuuaje mtu wangu? Nikusaidie nini kama roho ya mtu wangu mshaitoa? Mzee anaongea tena, yupo serious. Kakaza macho, anamkazia yule kaka.
Hataki utani.
Mmeniulia mtu wangu. Wewe umeenda shule? Hata kama umeona kitu cha ajabu, kwa nini usinipigie simu mimi? Na nikuulize, umemkuta sehemu gani? Oh, mimi nimemkuta pale unapokaa. Kwa nini usiulize? Ulivyokaa amekung'ata wewe? Hapana, si umemkuta ametulia. Kwa nini leo ifikie hatua kwamba unaniulia huyu mtu wangu? Akasema sikia, maisha yako utapata shida sana. Utateseka, yani utateseka mpaka mwisho wa maisha yako. Yule kaka aliumia, akalichukua lile joka lake, unaambiwa chatu tuseme, maana vijoka vidogo, kalivingilisha kwenye roba, kapakia mama kwenye gari mpaka kwa mzee. Maskini umpendezi mtu, kutokana kila mtu anatamani awe na hela, haheshimike, hajulikane, afahamike kila sehemu, hawe mfanya biashara mkubwa sana na yeye hatambe. Umeona? Mimi nimeasu, mimi nimeteseka. Hakuna kitu kibaya kaka kinachoumiza kwenye maisha kama kudaiwa.
Kudaiwa.
Yaani kama kudaiwa. Ujue mtu unapitia changamoto, unadaiwa. Unakosa la ya dunia, nyumba yako inafikia hatua unaikimbia. Tena sasa bora udaiwe na mtu mmoja. Yaani unakuta hapa nadaiwa, hapa nadaiwa, hapa nadaiwa, mara kodi, mara hivi, mara maji, mara umeme. Tena usiombe ndio upo kwenye nyumba ya kupanga. Nifikia hatua hata na mke wangu ndani amani hakuna. Bora umpate mwanamke ambaye muelewa, ambaye anayevumilia shida. Unajua kwenye maisha kako unakutana na wanawake ambao wengine changamoto hawazitaki. Hawazitaki kwa ajili gani? Mtu anatoka maskini anamkuta mwenzake anakalangiza pale kinyama chake. Yeye tayari shamtoka. Ukiangalia kila siku mboga ya majani, akibadilisha matembele, mchicha, spinachi, mnavu. Yaani anabadilisha tu majani. Yaani anapoteza tu ladha. Tunatoka kwenye mchicha tunaingia kwenye mnavu kidogo wa uchungu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa imefikia hatua yale maisha naye yule dada imefikia hatua akayachoka. Mimi situmii kitu chochote mke wangu. Bora ningekuwa navuta sigara ningesema mume wangu hata hiyo shilingi 150 hapana. Lakini mimi mke wangu situmii kitu chochote, na mimi maisha yetu mimi mwenyewe binafsi yamenichosha. Mimi naumia, ila mimi ndo nini mwanaume. Bwana mzee, mimi nimekuja nina changamoto 1 2 3, sina amani, sina raha. Maisha yangu magumu hatari. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka mali. Mimi masharti yoyote nahitimu. Kwa shida ambazo nilizozipitia, masharti yote mimi nahitimu. Kwa hiyo wewe hutaki kutoa mtoto. Akasema mzee mbu badilisha. Akasema sawa. Basi nitakupatia chatu. Huyu chatu utamhudumia kila kitu, lakini huyu chatu kama sehemu utakayofungua biashara, huyu ndo utamuweka. Ina maana wewe kwa roho ya kibinadamu unasema hili joka, lakini lile ndo ambalo linavuta pesa. Anakuta tena watu wamejaa dukani kwake. Watu sasa wanashangaa. Kushangaa basi kilichofuata pale, dukani kwangu kuna nini? Mbona watu wamejazana vile? Anasogea pale pembeni. Anapisha hivi, anapangua njia, anakuta dude limelala. Yule kaka alichoka kwanza, kakaa chini. Cha kwanza siri imetoka. Cha pili kile ambacho kilichokuwa kinamletea utajiri tayari kimekufa. Kwa yote kwenye ile begi unapoweka shilingi 10,000, ina maana ukifungua utakuta 100,000. Kwa hiyo mimi wewe uwezo wako umeweka milioni 10, umeweka milioni 5, umeweka 500,000, lakini hili begi litafunguliwa kila baada ya wiki mbili.
Kila baada ya wiki mbili.
Kila baada ya wiki hizi mbili.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama ilivyokuwa kawaida siku ya leo tupo na Mama Vintishi, au sio bwana? Tupo na mama ambaye anataka kusimulia, ana mkasa mzito ambao anataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Tuungane naye mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ni nini ambacho siku ya leo anataka kutusimulia. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mambo yanaendaje?
Mambo Mungu anasaidia, japo tumepatwa na msiba mzito, msiba wa taifa huo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Sawa, twende mwanzo mpaka mwisho tuweze kusimulia kile ambacho upo nacho siku ya leo.
We acha tu. Maisha au dunia hii, dunia ina changamoto jamani. Dunia ina mitihani. Dunia yetu hii hapa ina changamoto. Umaskini ndio chanzo kubwa. Umaskini haumpendezi mtu, umaskini unanuka, umaskini mtu unadharaulika, umaskini unashindwa kufanya kitu chochote. Hata kama ukiamua kutoa wazo kwenye familia, wanakuona huyu naye anapiga kelele. Unaweza ukatoa wazo zuri, lakini mtu akakuona unapiga kelele. Kwa siku zote mimi nasema umaskini haumpendezi mtu. Kutokana kila mtu anatamani awe na hela, haheshimike, hajulikane, afahamike kila sehemu, hawe mfanya biashara mkubwa sana na yeye hatambe. Umeona? Lakini sasa kama maisha yako hai hai hoi, inakuwa mtihani. Kwa kila mtu anatafuta utajiri kwa njia yake yeye mwenyewe.
Okay.
Lakini yote kwa yote mimi nasemaga maskini hampendezi mtu.
Maskini upendezi.
Ehe. Kuna kisa bwana, kuna kakangu mmoja alinitafuta hapo. Katika kunitafuta akanielekeza mawili matatu. Meona naomba tushare na Tanzania. Nikamwambia basi limeisha hilo. Mimi kazi yangu kuwaletea burudani, umeona, au kuwaletea mikasa, nisiwe mchoyo wa fadhila. Hamna historia ambayo inaotungwa wala inaopangiliwa.
Okay. Kisa cha kweli kabisa.
Vitu vyote, vitu tunavyoongea hapa ni vya kweli na vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa utakaposema Mavintishi katunga, sasa sijajua iko kichwa kila siku kitakuwa na mashairi kiasi gani. Maana kama mtu kutunga ningetolea vitabu. Basi yule kaka anakuambia, dada, mimi nimeaso, mimi nimeaso, mimi nimeteseka. Hakuna kitu kibaya kaka kinachoumiza kwenye maisha kama kudaiwa.
Kudaiwa.
Yaani kama kudaiwa. Ujue mtu unapitia changamoto, unadaiwa. Unakosa la ya dunia, nyumba yako inafikia hatua unaikimbia. Tena sasa bora udaiwe na mtu mmoja. Yaani unakuta hapa nadaiwa, hapa nadaiwa, hapa nadaiwa, mara kodi, mara hivi, mara maji, mara umeme. Tena usiombe ndio upo kwenye nyumba ya kupanga.
Mwenye nyumba anakudai, watu wa jirani wanakudai,
Wapangaji wanakudai.
wapangaji wanakudai.
Sijui umenielewa? Mama ukisema uende chooni tu unakuta kibarazani wanaanza kusimulia. Hey, yani huyo, yani hawajui kwamba wewe unapitia gani ambalo unalopitia, jaribu gani ambalo wewe linaloku nani mpaka muda huu. Wao watu nini hawajui. Wanachojua kwamba wao ni wabeba lawama. Kwamba anafanya makusudi bwana, yani yeye na mume wake tu, au yeye na mke wake tu, kwamba wanashindwa kujikamua. Mtu nafikia hatua maji shilingi 4000 ya Kitanzania, mtu anashindwa kulipa maji. Na mtu kabisa utakuta mpangaji anatokea anakuambia kabisa, hiyo 4000, hii mshinde 4000. Uwezi ukamwambia mtu kwamba 4000 inamshinda, akati ukiangalia mtu kaamka hata shilingi 200 ile pale amiliki. Leo unamwambia mtu kwamba shilingi 4000 inamshinda, anaipataje? Kwa staili gani? Je, mtu akaibe achomwe moto? Umeona? Kwa hiyo kuna maisha ambayo mtu unapitia, anakwambia dada Mavintishi, mimi nimepitia changamoto ambayo nikikwambia unachoka. Akwambia sasa imefikia hatua hata na mke wangu ndani amani hakuna. Bora umpate mwanamke ambaye muelewa, ambaye anayevumilia shida. Unajua kwenye maisha kako unakutana na wanawake ambao wengine changamoto hawazitaki. Hawazitaki kwa ajili gani? Mtu anatoka maskini anamkuta mwenzake anakalangiza pale kinyama chake. Yeye tayari shamtoka. Ukiangalia kila siku mboga ya majani akibadilisha matembele, mchicha, spinachi, mnavu, yani anabadilisha tu majani. Yani anapoteza tu ladha. Tunatoka kwenye mchicha tunaingia kwenye mnavu kidogo wa uchungu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa imefikia hatua yale maisha naye yule dada imefikia hatua akayachoka. Mbona wenzangu wanakanga hivi vinofu?
Nyama nyama.
Vinyama nyama jamani. La ya kitu bwana, tuna mimi siku zote nasemaga nani majani yale sio mboga. Yale tu kiburudisho cha kufanya chakula kipate kwenda. Sijui umenielewa? Mboga inayojulikana mboga ni nyama bwana. Huwezi ukasema mboga ya majani mboga. Sijui umenielewa?
Unakula majani.
Unakula majani lakini pale kuna kijirosti kidogo cha kuku, kijirosti cha nyama ya ng'ombe, vimaini nini. Huku unapata na vile vijani, tuseme kama vichachandu chachandu tena cha kunogesha kwenye habari ya msosi. Dada yule pale Nyama anaiona mwenzie hivi anavyopika, na kama unavyojua ndugu yangu, nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga mama, ina maana yani wanakujua kabisa, na maana watu washakusomea lada.
Kwamba huna kitu.
Huna kitu. Alafu mtu anashindwa anakupikia pale pale ukumbini. Alafu usiombe maskini ya Mungu ndo dada yako ana watoto. Nini kinachotokea? Ubwabwa ukinukia anaambulia kula kwa pua. Jamani, umaskini haumpendezi mtu. Mimi ndo kauli mbiu yangu. Yaani kama wewe unasema umaskini alafu unakupendeza wewe, lakini umaskini haumpendezi mtu.
Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa maskini.
Kaka, mwingine unajujua kabisa kwamba wewe ni maskini toleo la mwisho, lakini mwingine anakuambia kabisa, nitafanyaje? Nitafanyaje? Utafanyaje nini? Jengue, pambana.
Hilo toleo la mwisho lipoje?
Usiseme kwamba
Umaskini wa toleo la mwisho lipoje?
umaskini jamani wa toleo la mwisho, ina maana wewe chai unaisikia tu wewe unavyokunywa. Kaka, ambacho hujui kuna watu ambao chai unaijua wewe hawapati. Chai unaijua wewe kuna watu hawapati. Mtu anashinda kutwa nzima. Mtu anaamka na shilingi 2000 au mtu anaamka na shilingi 1000, utakunywa chai wewe? Na una watoto. Mnachofanya mnafunga ile mfungo. Wewe sio tegemee kwamba mfungo mwezi wa Ramadhani sijui na kwa lazima, hapana kaka. Kuna watu wanafunga. Sijui umenielewa, mtu kafunga lengingingi kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Saa 12 nifanyaje? Mtu kaenda bondeni. Sijui umenielewa, kae kama unakaa bonde la Msimbazi tena mtu unafika huko kachuma vimchicha vyake. Sijui umenifahamu, kaungaunga vifuu kwa jirani au vikuni, kawasha jiko lake lile buku, kanunua unga, kanunua mafuta kula 300, kitunguu na unga wake nusu 600, buku ndo limeisha kivu. Anakaa na watoto wake anapata riziki. Hayo maisha kaka yapo, hatutungi, tunaona live na changamoto ambazo zinazotokea. Kwa mtu anapoona ile hali mtu anachoka. Sijui umenielewa, ndio mimi nasema huo umaskini toleo la mwisho.
Okay.
Sijui umenielewa, huo umaskini toleo la mwisho kabisa.
Kwamba anaishi kwa shilingi 2000 kwa siku.
2000 nyingi, muda mwingine buku. Siku kabisa utakuta yani kwa neema ya Mungu tu. Umeona, kwa neema ya Mungu mtu pengine kapita, bwana hii hapa unywe soda. Mwingine mtu kama wewe umepita, ndugu yangu, umenipa mimi tena kibuku cha soda. Kile kibuku tena ndo nakifanyia vurugu mechi na kula na watoto. Maisha yanaenda, ina maana ule umaskini toleo la mwisho. Kiukweli ile hali yule kaka ilimshinda. Kaka kiukweli yale maisha akamshinda. Akirudi nyumbani dada akanuna. Ujue bora kitu kizuri unafika mtu anakuliwaza. Sasa unafika mtu amenuna. Kwa hiyo sasa na yeye utakuta ananuna sio kwa amri yake, zile changamoto ambazo anazokutana nazo kutwa nzima, watoto wanamsumbua. Yule dada inafikia hatua kwamba anawafungia watoto ndani. Umeona? Kutokana na mtoto watu, yani kaka inaumiza sana.
Anaogopa watakula kwa jirani.
Ehe, inaumiza sana kama watoto hawajala kitu wanakaa ndani, mtu mpangaji anatokea anaika ukumbini hapa anakula ubwabwa wake na marage na kachumbari na maji ya baridi hapa, watoto wengine hawajapata riziki. Nyumba za kupanga kuna watu wana roho ngumu sana. Kwa mimi binafsi siwezi. Kama nina kitu chochote unahakikisha basi wapakulia hata watoto wape. Anakuambia hiyo nyumba alopanga ilikuwa na roho ngumu, ilikuwa na uswahili. Yaani yeye kitendo anakosa watu wanafurahia. Unaambiwa vicheko. Hey, mkijijua mnaolewa chagueni wanaume wa kuwaoa, msikurupuke tu. Na ndio maana kwenye ndoa unaambiwa unapewa cheti ndo ndoa inafuata. Wewe ushawahi kusikia wapi? Kwa kabla ya mtihani unapewa cheti, hiyo unapewa cheti ndo ndoa inafuata. Kwa hiyo hakikisheni mnaangalia wanaume wa kuwa nao. Nyie mnakurupuka tu mradi niolewe. Unaambiwa siku huyo mpangaji unaambiwa anapiga madongo. Anakwambia Mavintishi niliumia sana. Muda huo yule kaka yupo ndani, mke wake yupo ndani. Anamwambia mume wake, umesikia madongo mimi ninopigwa, niangalie na wanaume wa kuolewa nao, umesikia mume wangu? Mwanaume akamwambia mke wangu, ipo siku yatakuisha. Wewe usijali, usiangalie watu wanaongea nini. Kikubwa mke wangu, tuishi kwa upendo. Mimi mwenyewe sipendi, mimi sipendi kama baba natoka asubuhi naenda kuhangaika huko, ili familia yangu ile, alafu mwisho wa siku nakuja kuambulia familia yangu mnakula sijui mboga majani, mnapata riziki kwa shida. Mimi mwenyewe natamani kwamba mle mshibe, mle mnachotaka. Kwa mke wangu nivumilie, mimi sifanyi kusudi. Sio kusema mume wako mimi navuta sigara, sio kusema mume wako mimi nakunywa pombe. Mimi situmii kitu chochote mke wangu. Bora ningekuwa navuta sigara ningesema mume wangu hata hiyo shilingi 150 hapana.
Lakini mimi mke wangu situmii kitu chochote, na mimi maisha yetu mimi mwenyewe binafsi yamenichosha. Mimi naumia, ila mimi ndo nini mwanaume. Siwezi kuongea hisia zangu kwako wewe. Mimi nikiongea na maana mimi nakunyong'onyesha. Ndio maana mwanaume kawaida kichwa kinauma kinapasua. Wanawake nyinyi mmepewa hivi kuongea, sisi wanaume hatujapewa hivyo. Kwa mimi mke wangu naumia sana maisha unayapitia. Kutokana mimi muda mwingine sipo nyumbani. Nahangaika huko nipate 2000 3000 limradi nyinyi mle. Lakini wewe ndio unakaa nyumbani, unapitia changamoto nyingi sana. Umeona? Hela umeme muda ukifika, wewe ndio unaambiwa. Tena inafikia hatua umeme umetokea bwana anasema, "Hey, ili iweje? Unajijua kama hela una, kapange nyumba akiza." Mtu anaongea kabisa mpangaji, yani ambaye hata hofu ya Mungu hana. Mtu anakwambia kabisa, wewe unajijua sijui maisha yako ende hende. Utuchoshe vipi? Zamu ikifika sisi tunakuwekea umeme uamwilikie. Sisi zamu yetu ikifika mnatulaza na kiza. Sina hela, sina hela, simkapange nyumba kiza. Mtu anaongea kauli kama hiyo, hamuogopi hata Mungu hata kwa dakika 5.
Maneno machungu hayo.
Maneno makali, sio machungu, tuna makali juu yake. Ukiangalia zamu imefika, hana shilingi 10,000 ya umeme.
Tano.
Hana. Basi mwisho wa siku maskini ya Mungu aka inaongeleka mwenye nyumba akija, nimechoka. Nyinyi humu ndani ishakuwa changamoto, umeme shida, maji shida, kodi shida. Kwani mimi nyumba baba yenu? Nyumba mimi ni majenga nyinyi wapangaji. Sema baba, baba sema sasa tumechoka baba. Nimesemaje? Mimi nawapa notice ya miezi miwili. Muondoke, nimechoka. Nimechoka. Yaani bwana unavyosema baba, sisi tumechoka zaidi. Umeme tumlipie, bili ya maji tumlipie. Mmezaliwa na sisi. Ukoo mmoja. Mama watu anaambia, unaambia yule baba anasema Mungu, kwani uniue? Maana haya maisha nishachoka. Mungu, nilikukosea nini? Nilikukosea nini? Akasema hapana.
Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi? Zalau mpaka hivi nazalilika mpaka na watoto wa kike. Kisa umeme, kisa maji. Na mwenye nyumba kuongea kabisa kauli chafu. Anamtajia kwamba hii nyumba ya babako, mimi babangu nishazika muda mrefu. Leo mtu anamtaja mpaka babangu alikuwa kaburini, yule baba anakwambia Maventishi, nililia. Nililia. Lakini yote kwa yote akasema mimi mtoto wa kike, eti mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Haipaswi kukata tamaa. Kwambia alichofanya, akamwambia mke wangu subiri. Mimi nawazo.
Mimi niwaoneshe.
Akasema mimi nina wazo. Mimi nina wazo. Alichofanya akaondoka kijijini kwao. Kwenda kijijini kwao. Kutokana kule kijijini kwao kulikuwa na maeneo, umeona Akauza eneo. Kutokana na muda huo, kumbuka amepewa notice ya miezi miwili waame. Umeona, akakata kijieneo akauza. Ujue maeneo ya vijijini viwanja sio bei kubwa kivile. Umeuza sana pengine 700,000, 800,000. Akwambia akakata akauza akarudi. Kurudi akasema mke wangu ningekuwa na uwezo wa kulipa kodi, umeme, maji, lakini siwezi, sio nyumba. Umeona? Mbaya zaidi tumezalilika. Mke wangu, twende kabisa huko Chanika ndani ndani huko tukakae. Maisha popote, iwe Kinyerezi iwe Chanika, twende tukakae. Yaani tupange nyumba hata peke yetu ambayo ya kiza tukae, tumekosa vipi, tupo kimpango wetu. Lakini sio kama nani haibu kama hii hapa nilionyeshwa fezea. Kweli uko na huko, akaongea na mtu akatafutia wapi Kinyerezi, kwa tafutia Kinyerezi, wakaenda aka Mungu naye bwana siku zote anaona. Kufika wakati huyo ndugu yao anatafutia kule kidogo, ndugu yao akaja akasema, bro, kuna bosi mmoja yupo nje huko amejenga kibanda chake. Umeona? Kwa hiyo anatafuta mtu wa kulinda. Anatafuta mtu wa kulinda, ina maana wewe unakaa bure unamlindia na mwisho wa mwezi anakulipa. Yule kaka akasema, Mungu mimi anipe nini? Kwa hiyo uko tayari bro, hata sasa hivi nipige simu hapa njia ya WhatsApp uongee na bosi ufike. Tena anataka mtu na familia, ili mradi nyumba yake ikae kwenye mazingira mazuri ambao safi muda wote. Akasema mdogo wangu unapongea mbali. Kama vocha una nikupe hela vocha, hamna bro. Mimi bando nalo. Kwambia kuongea na yule nani yule mama huko nje ya nchi, akasema hamna shida. Umeona, mimi kama una mke una watoto watatu sijui wanne watano hata saba, hamna shida. Nyinyi kakaeni. Umeona, akaelewana pale malipo, akasema mimi kila mwezi nitakuwa nakuingizia 150,000. Ina maana imekuwa kama mlinzi na umeme na wawekea.
Ina maana umeme ukiisha nawawekea. Ila yote kwa yote, mwisho wa mwezi ukifika, kwanza kabla hapo kuna mtu nitamtuma akuletee simu kubwa ili tufanye nini? Mawasiliano. Umeona basi kweli hajapita siku mbili tatu, mtu kaletwa simu ambayo tayari ishatumika, kamkabidhi, akawa anawasiliana, umeme ukiisha anapiga. Kiukweli sasa akaona kidogo kuna nuru, kuna unafuu. Umeona maji hapa, anajiona hii na mimi mtu, hata kama tulikuwa tunabanana kwenye chumba na seble, sasa hivi tena kutupa kwenye nyumba vyumba vinne na seble, watoto wanalala kwake kidogo. Umeona, na kimshala kile kikiingia wenyewe wanajina nini nani. Yule baba akasema, we kumbe kuna maisha mazuri kama haya, kuna maisha hivi nakaa kabisa kwa amani, hata kidogo natakata. Awe sikubali, mimi sikubali. Yaani nikitoka kwenye nyumba ya mtu kumlindia lazima ni miliki yangu. Ambia mke wake, mke wake anambia, baba unatoa wapi nyumba kama hii hapa, unaitoa wapi mme wangu? Huo mshahara wa kila mwezi 150,000, hapo hapo tule, hapo hapo malazi, hapo hapo watoto waende shule. Mme wangu utaweka uje ujenge nyumba kama hii? Mme wangu, hiyo nyumba unasema wewe ujenge, utaiona kwenye ndoto au kwenye hiyo simu yako. Sio kweli mme wangu. Akasema wewe mtani yetu. Mwisho wa siku kikili kikili akafikiria kule kijijini kwetu kule kuna mtu nilimsikia sikia kwenye akili yake, hajamshirikisha mke wake. Akasema ngoja. Alichofanya kikili kikili, unaambiwa mpaka kule kijijini. Mzee uzuri anamjua tokea hapo mdogo. Bwana mzee, mimi nimekuja nina changamoto moja mbili tatu, sina amani, sina raha, maisha yangu magumu hatari. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka mali, mimi masharti yoyote nahitimu kwa shida ambazo nilizozipitia, masharti yote mimi nahitimu. Akasema utaweza? Akasema mimi nitaweza. Akasema sawa. Basi muda ulipofika akafanya cha kufanya. Akasema sikia, mimi nataka hapa utoe mtoto mmoja, tunafanyaje? Akasema je, hapo basi labda nikae na nani. Akasemaje, sawa. Kwa hiyo wewe hutaki kutoa mtoto. Akasema mzee, hebu badilisha. Akasema sawa basi, nitakupatia chatu. Huyu chatu utamhudumia kila kitu, lakini huyu chatu kama sehemu utakayofungua biashara, huyu ndo utamuweka. Ina maana wewe kwa roho ya kibinadamu unasema hili joka, lakini lile ndo ambalo linavuta pesa. Umeona? Basi akasema sawa. Huko na huko hakakubaliana, vikafanya, akasema mjukuu wangu kikubwa usiniangushe. Kweli kaka watu akafungua duka la jumla, kaeka mzigo wake pale, unaambiwa. Sasa kule kuna sehemu kwenye maduka yale makubwa, kuna sehemu hivi ambavyo kuna hela ambako unakaa, tuseme wafanyakazi wao ndio kazi kutoa vitu nini, yeye mwenyewe bosi pale akaa. Kwa pale anapokaa kwa chini hapa ndio lile dude lipo. Umeona?
Dukani kwake.
Dukani kwake. Basi mwisho wa siku sasa yule kaka akapata dharura, umeona, kulitokea na msiba ambao kwenye familia, msiba nini ambao unawahusu sana. Basi alivyotokea pale inabidi yeye aende. Kwenda alishajisahau yule kaka kwamba pale sehemu ambako yeye yani lile duka tuseme mawili kwa moja, yani ni pana. Kwa hiyo kuna kijisehemu hivi, sijui nikuelekeze vipi, yani kakijengea hivi kama kiuzio kwa ndani hivi, ina maana mwenyewe anakaa. Sawa eh? Kwa hiyo huku vitu wafanyakazi wanatoa nini, ina maana wanachukua, wanampa hela anaweka hapa chini. Kwa hiyo ile sehemu huwa anakaa yeye tu. Sasa alipopata dharura akaambia basi kweni makini hapo na duka, mimi naenda kuna nini kufuatilia nani kwenda huko, kuna mtoto wa ndugu yangu amefariki, amepata ajali. Sasa si unajua kama mtu tena una pesa. Kumbuka kwa muda huo tayari nini mambo yashakuwa vizuri. Ana pesa. Na mpaka kule nyumba ambayo kule alokabidhiwa tayari ameshaiachia na amejenga ya kwake. Basi mwisho wa siku kwenda kule sasa, yule mfanyakazi mmoja akaona hapa haiwezekani kusema kwamba pesa tunani, pesa bosi anaika hapa. Kama bosi zunguka hivi ni wanaziweka kwa hapa.
Anapokaa bosi. Kwa hiyo akamwambia mfanyakazi mwenzie, mimi nitaingia hapa anapokaga bosi, wewe utaendelea huko kuhudumia. Kutokana kwa wote hela hapa wakajigawa wenyewe. Tunaweza kusema kwa bao, tunaweza tukasema kama kwa counter, sijui eh. Ehe, basi. Muda ilivyokuwa kubwa.
Kutokana na duka lilivyokuwa kubwa
Mzee akamwambia basi sawa. Ile kitendo anafika pale anakaa. Hakuwa na wazo hili wala lile, kutokana na yule mjomba akakaa chini. Sijui umeelewa, hela anapokea, kafika kakaa anapokea, anaziweka huko anaandika. Chini hajaangalia. Chini hapa ndo kuna ndoo ambayo unamwaga hela. Kwa hiyo ile ndoo ilipokaa hivi, kwa hapo pembeni ndo kuna lile lichatu. Sijui umenifahamu.
na linaonekana kabisa
Lazima ulione. Sijui umeona. Basi anachukua zile pesa anaweka kwenye ile ndoo. Anachukua zile pesa, kuweka kwenye ndoo bado sasa. Kazishika na anajaza na daftari. Sasa achukua zile hela aweke kwenye ndoo. We! Acho na akasema naota kwanza. We lazima nifikiche naota.
na limetulia
Ana shida na mtu mjomba, ana shida. Zigo limevimba wewe. Hey. Kwanza unaambiwa alinyata ili asimshtukie taratibu. Kumbe mzee ana shida kukimbizana na mtu wala nini, katulia tu kwenye saiti yake, hana shida, anaangalia maokoto yanavyoendelea. Sijui umenielewa. Alivyotoka yule kaka anamwambia mwenzie kuna bonge la chatu. Sasa ingekuwa mimi ndo mfanya kazi kwa haraka haraka, wazi ukavamia, wewe unamwona mjomba katulia kabisa kajikunja na ndo yake pale, si unaelewa? Wale wakaona hii haiwezekani. Mama Kikili wamehangaika nalo. Kuhangaika nalo mama na misilaha akajua, kumbe nyewe zangu mnataka kunizuru. Inabidi tena ajikunjue. Mama Kikili dukani hakutoshi, vulugu vurugu, naye anajiami, kwa nini mnataka kunitoa roho yangu? Mimi mtu kama mlivyo nyinyi, shida nini? Kikili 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 kikili. Kikili kikili, unaambiwa vuta nkuvute. Mwisho wa siku kwa kuwa wawili ni wawili tena wakamuua. Umeona kumua sasa, anakuambia Mavintishi kule nilipo roho kama inauma, roho kama inavuta. Akwambia ngoja nifanyeje? Mna roho inaniuma sana. Kuna nini? Akwambia kama machale anacheza. Alichofanya akwambia nilichukua usafiri chapu. Yani hata kwenye msiba kule wameshangaa huyu kapata dharura gani? Anakuambia kichwa kinamuuma elewi. Yani anaona kama moyo wake hauna, yani hauna fly hivi, umeona? Moyo ile unauma, unaanza kusema kwani kitu gani kimetokea? Ndio yule kaka anakuambia Mavintishi, mimi nilijisikia hivyo unaumia. Na hasira anaumia. Akwambia kuchukua boda boda chapu, wanafika mpaka pale. Anakuta tena watu wamejaa dukani kwake.
kali kwake
Watu sasa wanashangaa. Kushangaa basi kilichofuata pale, dukani kwangu kuna nini? Mbona watu wamejazana vile? Anasogea pale pembeni. Anapisha hivi, anapangua njia, anakuta dude limelala. Yule kaka alichoka kwanza, kakaa chini. Cha kwanza siri imetoka. Cha pili kile ambacho kilichokuwa kinamletea utajiri tayari kimekufa. Akasema Mungu wangu. Akaambia mfanya kwanza akatimua tu, ondokeni ondokeni ondokeni. Akaambia nani alopiga hivi? Yule mwenzake akasema mimi moga nikawa naogopa mwenzangu ndo kampiga. Wewe unapigaje vitu ambavyo havikuhusu? Naomba kukuuliza. Oh, mimi bosi nimemwona nyoka hivi na hivi. Akasema wewe una akili vizuri wewe. Wewe umeenda shule wewe? Hata kama umeona kitu cha ajabu kwa nini usinipigie simu mimi? Na nikuulize, umemkuta sehemu gani? Oh, mimi nimemkuta pale unapokaa. Kwa nini usiulize? Ulivyokaa amekung'ata wewe? Hapana, si umemkuta ametulia. Kwa nini leo ifikie hatua kwamba unaniulia huyu mtu wangu? Akasema sikia, maisha yako utapata shida sana. Utateseka, yani utateseka mpaka mwisho wa maisha yako. Yule kaka aliumia, akalichukua lile joka lake, unaambiwa chatu tuseme, maana vijoka vidogo, kalivingilisha kwenye roba, kapakia mama kwenye gari mpaka kwa mzee.
bali kwa mzee.
Watu sasa mzee kutokana yule kaka alishavurugwa kuogopa watu wanavyoona watu kumbe nye jamani pesa hizi jamani. Si tunashangaa huyu alikuwa kapuku tu tajiri kwa patapi. Mama kila mtu anaongea lake. Mama mwenye simu, mama akachukua tukio. Mara hivi naambiwa kutoka hapa akaambia duka fungeni, tukijua tutaongea vizuri.
Duka mama likafungwa, kafika mpaka kwa mzee. Akasema sasa mimi nikusaidieje?
Namuoa aliyekuletea vitu
Nimekupa jini, likuletea utajiri, limefanya kazi yake. Mnakuja mnamzuru. Haya, mnamuuaje mtu wangu? Nikusaidie nini kama roho ya mtu wangu mshaitoa? Mzee anaongea tena, yupo serious. Kakaza macho, anamkazia yule kaka.
hataki utani.
Mmeniulia mtu wangu. Basi sawa, wamefanya kafara kwa ajili ya utajiri wa mara pili, ila akasema utajiri wa mwanzo ni mkubwa sana. Japo huu hapa pia nao ni mkubwa, kikubwa tu uzingatie. Cha kwanza,
Wa begi huo ambao ni nini?
utajiri wa begi. Umeona? Kwa kunakuwa na begi lako kabisa kubwa. Kwa hiyo pale cha kwanza kwanza kuna kafara ya mbuzi tu mmoja. Umeona? Mbuzi yule pale ni mweupe. Kwa hiyo kama ni mbuzi mweupe wanamfanyia viendo kila kitu, na kuna mbuzi wengine ambao wa kawaida tu ambao watatumika pengine kuchinja. Umeona eh? Ila yote kwa yote watakula mayatima. Umeona eh? Hao mbuzi wengine watakula mayatima. Mayatima ambao walofiwa na baba zao. Umeona? No, walofiwa na mama ndo ambao wanaruhusiwa nini? Kula. Ehe. Kwa hiyo ina maana wewe kama baba yako mzima sawa, ila mamako kama umepoteza unakula, lakini kama unajijua umefiwa na baba basi uli. Ila kama umefiwa na mama basi kafara ikafanyika. Mzee uzuri pale kijijini anamjua kabisa kwamba huyu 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 mama hana, wakubwa kwa wadogo, kikubwa tu wewe umepoteza mama. Ni watu saba, wakatafuta watu saba pale, wakala chakula na mbuzi wengine sadaka na mboga ile pale, unawapa mboga, unachukua na pesa unawapa, sawa, yani wanakula pale pale chakula. Wakishakula chakula pale pale tayari wanachukua na ile mboga ambayo mbichi unawakabidhi kila yatima mmoja ambaye alofiwa na mama, inatokewa wawe saba, unawakabidhi ile mboga ambayo mbichi, unawapa na mchele kilo mbili mbili, unawapa mafuta kula tuseme kama ya bukubuku, afu unawapa na shilingi 5,000.
Na shilingi 5,000.
Ehe.
Kwamba hicho chakula ulichowapa wakapike
Ehe. Kwa hiyo ina maana wale wanapolizika ndio mafanikio yako wewe. Umeona? Yule kaka akasema mimi hela nayo mzee. Hilo simple. Ila yote kwa yote kwenye ili begi unapoweka shilingi 10,000 ina maana ukifungua utakuta 100,000. Kwa hiyo mimi wewe uwezo wako umeweka milioni 10, umeweka milioni 5, umeweka 500,000, lakini hili begi litafunguliwa kila baada ya wiki mbili.
kila baada ya wiki mbili.
Kila baada ya wiki hizi mbili. Sawa.
Ukiweka shilingi 10,000 unapata 100,000.
100,000.
Ukiweka hela nyingine unapata hela nyingine.
Ehe, yani tuseme kama hivi ukiweka 50,000 unapata 500,000. Sijui umenielewa? Ehe. Kwa hiyo wewe mwenyewe juhudi yako kama 50,000 500,000 ukiweka 100,000 na maana sasa na milioni 1. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe uchojaliwa pale unaweka kwenye lile begi linafungwa. Lakini kitendo cha kufunga, sawa, hizo wiki mbili haitakiwi unywe pombe, sawa? Haitakiwi kama una ndoa yako basi tendo la ndoa utafanya na mke wako, haitakiwi kuchepuka.
Chepuka.
Haitakiwi hule nyama, sawa? Yani inamaanisha ule kitu cha damu haitakiwi. Ina maana utakula mboga za majani, utakula maharage, ina maana utakuwa upo kwenye mfungo. Sawa eh?
Wakula vyakula vile vyenye nani?
Ehe, protini. Lakini nyama sijui misamaki hiyo mikubwa kwa hizo wiki mbili nini hautakula. Na ina maana kwa mwezi utafungua begi mara hizi mbili. Kwa hiyo ina maana nani zile wiki mbili zimefika, kile ulichopanda ndo unachukua, unaacha na mzigo wako mwingine kwa wiki mbili zinazofuata. Sijui umenielewa? Mzigo wako umekamilika, basi lile begi kwanza unalipumzisha. Sijui umenielewa? Na masharti kibao alopewa. Kaka tu akasema hamna shida. Mzee, mimi nataka niweke milioni 5 hapo. Akasema hata ukitaka ukiweke milioni 100. Hiyo juu yako wewe mwenyewe. Basi wakafanya wenyewe cha kufanya. Akasema ukiharibu hili mimi nawe ndo basi. Tena sitaki kuona hata kivuli chako. Basi akasema hamna shida. Wamefanya kufanya, umeona imeisha ile kutwa.
Kafara zimetumika tayari, kanunua mbegi wake mama ule wa matairi mama. Usione wa baba wanaburuza mabegi yale ukajua wanasafiri. Iache dunia iongee. Sijui umenielewa?
Acha dunia iongee.
Acha dunia iongee wewe. Usimwone mtu tajiri tunasema. Mwingine utakuta mtu yupo nyumbani tu, lakini hela inaingia. Mwingine anakwambia nende kazini nini? Mimi na laptop yangu tu hela inaingia hivi na hivi. Muongo. Ile laptop tu urembo, ipo ndani anacheza game basi. Kumbe uhakika kabisa wiki mbili anafungua mzigo wake. Ndio maisha alivyo. Mwingine hana kazi ya maana, hela zinazidi kuingia, anaporomosha majumba. Muache huyo mtu kama alivyo, muheshimu. Maana uwezi ukajua hiyo hela anaipata wapi. Au mwingine anachuma mahindi, jamani kaporomosha mijengo huko hatari. Umeona kazi hii hindi shilingi 100, choma wewe. Mwingine anakwambia bwana anajimeki bwana yule ana akili nyingi. Hamna akili nyingi. Asikwambie mtu sijui kwamba ati mtu anachoma hindi la shilingi 100 ajenge mjengo au ajenge nyumba karibuni 3 4. Ina maana wewe akili una? Shilingi 100 tu wewe unaijua hindi shilingi 100 kipande 200. Mtu analisha familia, anamiliki mijumba, anamiliki wapangaji. Choma wewe hindi tuone kama hujaambulia kupata huo moto umwetibi na ufe. Ndugu zako akuzike. Kwa mwingine mimi nashangaa sana, yule ana akili, yule ana meki, yule ana budget. Nani kakwambia wewe? Wewe mtoto mdogo tu. Sijui umenielewa? Sisi sio 2000 tunaelewa. Hakuna mtu kumeki. Wewe mwenyewe unafanya biashara kwamba umeki. Shilingi 100 utaimeki vipi wewe? Lakini mwisho wa siku tukajua kumbe ndo hivyo maisha yanavyokuwa. Basi baba kaburuza begi lake mpaka nyumbani. Mke wake vipi tena? Kuna ugeni unakuja. Akasema mama. Mama anakuita kwa mara tatu. Maana hilo neno nimezoea kumuita mamangu mzazi. Yaani ukitaka mimi uharibu maisha yangu, uharibu maisha ya watoto na maisha yako kwa ujumla, utake kabisa nikuzike humu ndani ndugu zako wasikuone, yani nachimba humu ndani kaburi na kuzika na sakafia naika na tiles. Kupoteza ushahidi, fungua ile begi. Ukifungua ile begi mimi nakuua. Akasema we acha hiyo mikwala yako bwana we. Kitu gani? Wewe sema mambo yalivyokuwa. Mimi nakujua mume wangu kabisa wewe mtundu kwenye utafutaji. Hapo usilete pressure pressure, sijui unizike, sijui hivi na hivi. Ndugu zangu watakuwa wajinga, utalifukua. Wewe cha msingi ongea. Bwana nani mke wangu mimi nipotoka 1 2 3 hivi na hivi. Kwani mimi mtoto mdogo? Hayo mambo umwambie mtoto wetu ule mdogo, ndo mpigie hiyo mikwala. Mimi mtu mzima unanipigia mikwala. Wewe niambie, mzee kakubadilisha ngoma gani huko sisi tujue? Hiyo habari sijui hivi na hivi, halafu mume wangu nyumba tunayo kubwa. Sijui umenielewa, mbegi wako tia iko chumba ambacho hakitumiki, funga mlango wako basi. Kama hutaki kuniambia siri yako. Akaambia mke wangu nitakwambia baadaye. Kweli usiku ulivyofika akamwelekeza, basi mume wangu usinywe. Maana mume wangu tokea uwe na hela mimi najua wazee watotozi. Wewe kuvumilia uwezi. La pombe unaweza ukahitimu. Kwa wazee watoto wewe unahitimu. Ah bwana acha hayo mambo bwana hivi na hivi kweli. Wiki ya kwanza kafaulu, kati ya mzigo wake kudadeki kakutana mama begi unampaka changanywa sasa dola nini vurugu mechi. Mama begi hili. Mama unaambiwa nyekundu zile mpya. Mama unaambiwa nyekundu ukifanya hivi na kuchana ile. Sijui umeelewa nyekundu unajua bro? So unaitikia unaijua?
Si ile hela mpya.
Ah, nyekundu unaijua shilingi ngapi?
10,000.
Umeona unaambia mama anahesabu chwa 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 chwa, kaka yule anahesabu, mama anafunga na kibalabendi.
Shaanza kunitamanisha tayari.
Anazipanga kutoka hapo mtaji kaweka mle mle kafungia. Kuna mambo mwenyewe ambayo unaambiwa unapotoa sawa, umeziona zile pesa tayari zishakuja, unazihesabu tayari. Ukishahesabu unaweka pembeni. Unachukua ule mzigo mwingine. Kabla ukishatoa ule mzigo, kabla lile begi halijatakiwa kufungwa. Sawa, zile pesa utagawa sadaka kwa mafungu haya manne. Fungu la kwanza utampa mwenye matatizo ya akili. Fungu la pili, kama wewe Mkristo utapeleka kanisani. Fungu la tatu utampa watoto yatima. Fungu la nne kwa watu wasiojiweza. Yaani namaanisha tuseme ni mzee. Sijui umenielewa? Ehe, masharti kama manne tu. Kwa hiyo ukishagawa zile pesa tayari, unachukua mbuzi unachinja. Sawa? Unatoa sadaka. Sadaka haichaguliwi kwa mtu yoyote, unagawa ile nyama. Ukishatoka hapo ile damu yake wewe unakuja unaimiminia kidogo kwenye begi, Unachukua zile pesa sasa, msingi wako unatia kwenye lile begi lako, unafunga. Na kuna maneno ambayo mzee anakuelekeza kwamba unafunga hivi. Kwa unafunga, unasubiri tena wiki mbili. Sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo kwa mwezi inatakiwa ufanye mara mbili.
Kwa mwezi mara mbili. Sasa kakaangu ukitia hata milioni zako 5 kwa mwezi mara mbili, wewe uko wapi? Kwa hiyo uko tu nyumbani unakula mema ya nchi.
Na nyingi sana.
Ila masharti yake ndio hivyo. Usichepuke baba. Usinywe pombe. Sijui umenielewa, ni hivyo. Au kama unaamua mwenyewe, mzee anakuambia kama aiza umemisi nyama kula. Unakula, lakini kwenye chumba usiingie. Yaani kwenye chumba tuseme anakuambia sitokuzuia kusema
Wanasemaga kwamba nyoka ni kwamba kama jini, kwamba ile nyoka ilikuwa ni jini ambalo ilikuwa linampelekea aweze kupata pesa na kuita wateja.
nakuita wateja.
Wakati wanamfukuza wale vijana wake, hakuweza kujitetea labda kwa sababu ni jini hilo, wala lisingeyeyuka labda.
Hasa litayeyukaje? Yaani kwa macho ya nyama mtu unajua kwamba ni nani? Ni yani kwa macho ya nyama unasema chatu. Lakini lile kwa macho ya kiroho ni jini. Lakini lile mfumo wake na maana ni chatu. Kwa haliwezi kutetea, na ndio maana hata huyo aloshika alompiga maisha yake anaumwa mpaka kesho. Ehe, na hata akilala anaambiwa pona yako hakikisha na mimi napona. Kwa hiyo ina maana yule mfanyakazi afya yake sio nzuri, ndugu amehangaika kila sehemu. Na ndugu alijaribu kwenda hata kwa yule kaka akasema basi wanaomba ili mradi wajue kwamba kuna gharama ndugu yao apone. Anasema mimi sina cha kumsaidia. Kwa hiyo ni hivyo.
Umejifunza nini kwa hili?
Mimi nilichojifunza, mimi nimejifunza cha kwanza vitu viwili. Kwenye maisha usimnyanyase mtu kutokana uwezi ukajua kesho yake. Kutokana sasa hata wale ambao walikuwa wanawanyanyasa wamebakia midomo wazi. Umeona? Kwa hiyo na kitu kingine nilichojifunza jamani, mtu anajisikia kufanya kwanza, yani mtu anajisikia kupata pesa kwa njia yake usimlaumu. Usikutokana kuna kauli ambazo sisi tunazoziongeaga kila siku kwamba yule Freemason, yule pale lake sio halali, yule pale hivi na hivi. Wewe usitake kujua kwamba mtu lake halali au sio ya halali. Wewe angalia maisha yako, na yeye huyo mtu mwache angalie maisha yake. Sawa, yeye amemjua. Kutokana kuna wengine utasikia jamani, mkumbuke kuna Mungu. Hata yule naye kaumbwa na Mungu, lakini naye katafuta nini? Njia yake. Kwa hiyo kikubwa tupunguze ukali wa maneno. Kila mtu anayejisikia kwenda njia yake ajisikie. Kutokana nyinyi kama nani watoa ushauri mzuri kipindi mtu analala njaa. Si mngekuwa mnamsaidia bwana unga kilo 2 huu hapa. Lakini kama mtu aliweza kuvumilia shida yeye mwenyewe binafsi, leo amepata utajiri kwa njia yake, mwacheni. Hakuna kusema yana mwisho hivi na hivi. Hakuna utajiri ambao jamani unakosa mwisho. Wa Mungu utajiri unafika mwisho, unafilisika. Wa nguvu zinazojulikana nao ukienda tofauti unafika mwisho, lakini ukienda nao vizuri unakula mema nchi mpaka utajiri unaachia jukuu. Kwa hiyo binafsi jamani, tusiwe watu wa kulaumu, maana sisi binadamu tunajijua. Binadamu wao atakwambia angemwomba Mungu tu. Mungu alishamuomba, umeambiwa mpaka alifikia umri tayari wa kuzeeka. Wewe ulitaka muombe kipindi gani? Au muombe kipindi anakata roho na umaskini wake. Kwa hiyo mtu ukijisikia kufanya kupita njia yako, pita. Mtu asikuchanganye kwa kitu chochote. Mtu asikuvunje moyo. Mimi nawapenda sana watu ambao wana roho ya hivi, ya ukamanda, kwamba nimeamua mimi kufanya hili jambo nafanya. Sijui umenielewa? Hiyo habari sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi, yana mwisho hivi na hivi, yanatokea pwani. Nani kawaambia? Utajiri wa masharti tunakutokea pwani au kutokei? Hufi, huchanganyikiwi, umekosea masharti watachukua mali zao. Umepatia masharti wewe kwako maisha hola hola tu. Sasa mtu anakuambia saidia maskini, wewe ukiwa na mia lako unashindwa kumsaidia maskini. Unaomba msaidie mtu ambaye mwenye matatizo ya akili. Umemwona njiani ukampakia 10,000 kaenda kununua chakula kala, unashindwa kumsaidia. Msaidie mzee. Umemkuta bibi watu hapa anasuka ukili wake, umempa 20,000, ukimsaidia kuna shida? Si ndio masharti yenyewe? Mimi nifikiri pengine masharti tunaamba nenda makaburini usiku, sijui hivi na hivi. Masharti ya kumsaidia mtu muda huo na mizigo yangu.
Yanakukosha sana masharti ya kumsaidia mtu.
Unasaidia.
Yanakukosha sana masharti ya kumsaidia mtu.
Kwanza mimi nimependa Sawa, nimependa bora yani ningechukia kusema kwamba ukifika baa nunulia watu pombe ovyo ovyo. Lakini kama mtu unawasaidia watu wasiojiweza, yani ambacho hujajua kaka, kitu hichi kimoja. Yule mtaalamu alivyoongea hivyo kwa maana, sawa? Kwenye maisha uwezo ukachukua pesa ukamsaidia bosi. Usitegemee bosi kwamba atalizika. Kutokana na ile pesa tayari anayo. Sasa mimi natoka hapo, mtu anamiliki milioni 1, mimi nampa shilingi 5,000, atasema asante, si atakucheka. Kwa hiyo ile wewe dawa yako haijafanya kazi. Lakini wewe kakaangu hapo tayari ushafanikiwa, unaenda kumsaidia mtu asiojiweza ambaye tokea asubuhi hajatia kitu chochote tumboni mwake. Leo unakuja unampelekea shilingi 30,000 tu na unga kilo 5. Yule watu atakuombea zile dua. Mungu amsaidie huyu baba, siji Mungu ampiganie, amwepushe na maadui. Tayari ile baraka ishakubali, ndio utajiri wake unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo ina maana yule mzee kitendo cha kuweka makataba manne kwamba kusaidia yule ana maana yake. Sijui umenielewa? Hajasahau kusema kwamba saidia kanisani ili nyumba ya Mungu ijengwe. Kwa hiyo na wao wenyewe vile vile wanaamini kwamba Mungu yupo. Sijui umenielewa? Lakini hao hivi na hivi hivi na hivi wale wanaelewa. Na ndio maana hata kama ukiwakuta asilimia kubwa Freemason, asilimia kubwa ya Freemason unawakuta kabisa wamevaa misalaba. Sijui umenielewa? Wanavaa macheni yale misalaba, iwe Mkristo iwe Muislamu, wanavaa zile cheni. Kwa maana gani? Kwa hiyo kwa Mungu anamuamini. Hata wewe unapoenda kwa mtaalamu kwamba nataka niwe tajiri, mawili unaweza ikakataa au ikakubalika. Hiyo ipo. Sasa nashangaa mwingine utakuta anakosa muda, namuamini Mungu, lele, kaa kwenye foleni. Kaa kwenye foleni my dear.
Akae kwenye phone.
Kaa kwenye foleni yako. Hatujui kama itafika kipindi gani. Utazalilika wewe, utasemwa vibaya mtaani, watoto zako watashinda njaa, wazee wana shortcut chancha. Hamna dhambi. Ukijisikia kufanya fanya, dhambi hakuna.
Maneno mazito haya.
Ndo hayo kaka, ukitaka twende nikupeleke.
Tena peleke mimi.
Kwani vibaya kaka? Vibaya.
Wewe utajua kibegi.
Utajiri wa kibegi wa nyoka uwezi, we moga. We moga, wa kibegi twende kakangu, mimi nakupeleka.
Mimi muoga.
Safi tu na nilipia nauli nakupeleka kakangu.
Ile wa kibegi una masharti mengi afu mazuri mazuri.
Masharti ule mbona hauchoshi? Jamani, ndugu zangu, wa kibegi una masharti gani? Hiyo kuwasaidia makatao nani watu wanne?
Una masharti makubwa afu mazuri.
Masharti makubwa wala hamna. Hiyo kuchepuka. Huyu anamshinda huyu. Anamshinda kuchepuka na pombe.
Ya kuchepuka.
Bia tamu anamshinda. Kaka ukijijua anakushinda ushazoea njia. Totozi wa 2000. Sikushauri tusije tukatupa hela zetu za kafara bure. Tutulie tu, endelea tu kuhangaika na njia mpaka jua likuchanganya ubongo.
Sawa, labda wape neno moja kwa wale ambao wanakutizama. Umezungumza maneno mengi sana alafu pia maneno ambayo yana uzito kidogo.
Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana sana sana. Umeona, ukijali wa kutafuta utajiri we tafuta tu kwa njia yako, mtu asikukatishe tamaa. Na hii story ni ya ukweli, true kabisa. Utajiri upo, maisha yapo. Kwa hiyo msiseme Mavintishi bwana huyu story anatunga hivi na hivi. Sisi hatutungi, tugundwe nini ndugu zangu? Umeona, tunaongea kwa watu walofanikiwa, kwa watu maisha yanavyoendelea. Umeona hivyo.